Kwa hiyo tukasema kwamba kama ambavyo sisi tuna mahitaji mbalimbali kwenye maisha yetu, kuna huyu anahitaji kazi, kuna huyu anahitaji mke, kuna huyu anahitaji mtoto, kuna huyu anahitaji pesa. Kila mtu ana uhitaji wa aina yake. Mungu naye kuna wakati anakuwa na uhitaji, na uhitaji wa Mungu ni kutafuta mtu ili aweze kumtumia kutimiza ajenda fulani juu ya nchi. Mungu hafanyi kazi yote tena sahihi. Hakuna mahali ambapo Mungu ataitwa atokee afanye. Badala yake Mungu akitaka kufanya jambo anamtuma mwanadamu. Utakumbuka kwamba unabii unatoka kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Nabii hakusema Mariamu atachukua mimba, ila alisema bikira atachukua mimba. So mabikira walikuwa ni wengi sana, mabikira ni wengi sana. Ila ilihitajika bikira mwenye sifa nyingine zaidi ya ubikira ili ule unabii udondokee kwake na ukatimie. So Mungu anapotaka kufanya kitu hasemi hiki ni maalum kwa ajili ya Dennis au hiki ni maalum kwa ajili ya Tony. Mungu anakuwa na ajenda yake, alafu anaangalia miongoni mwa nafsi ambazo zipo ni nafsi ipi ambayo naweza nikaitumia kulingana na jukumu ambalo nataka kumpatia. Sasa Mungu anaangalia utayari pia wa mtu. Unaweza ukawa na utakatifu sawa, lakini utayari wa kutumwa na kwenda huna, Mungu akakuacha. Ndio maana unaweza ukaomba Mungu, naomba unitumie mimi, naomba uniwezeshe niweze kuponya wagonjwa, naomba uniwezeshe nifanye jambo moja mbili tatu, lakini Mungu asikutumie. Alafu akaja mtu ambaye hatazamiki kwa macho ya kawaida, Mungu akamtumia na akafanya naye kazi. Kwa nini? Si sifa moja Mungu anayeangalia pekee. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaviangalia. Amen. Amen. So usifikiri kwamba Mariamu alikuwa peke yake bikira, mabikira walikuwa wengi, ila kuna sifa nyingine ambayo ilimpa hiyo nafasi. Ndio maana amemwambia umepata neema. So mabikira ni wengi, lakini alipata neema ni mmoja. Amen. Sasa kama Mungu ni mhitaji, wakati mwingine anakuwa na uhitaji wa nini? Anakuwa na uhitaji wa mtu ili aweze kukamilisha jambo lake. Toka Mungu alivyopumzika siku ya saba ile, Biblia haituambii Mungu aliwahi kufanya kazi nyingine yoyote. Baada ya Mungu kupumzika siku ya saba, maana yake ni kwamba Mungu alistop kufanya kazi. Mara zote Mungu akitaka kufanya kazi anamtumia mwanadamu. Na huyu mwanadamu sio jinsia, huyu mwanadamu sio elimu, huyu mwanadamu sio kabila, huyu mwanadamu sio elimu fulani. No, huyu ni mwanadamu wa aina yoyote ile ambaye ana utayari na sifa ambazo Mungu anaziangalia ili aweze kumtumia. Nikasema hata kwenye nchi wakati mwingine mambo yote haya yanayotokea ni kwa sababu Mungu amekosa mtu mahali ambaye anaweza kumtumia ili kutengeneza hiyo sehemu ambayo imekosea. Kwa mfano, mimi naamini nchi yetu haijaharibika kwa kiasi hicho ambacho tunaiona sisi. Nchi yetu haijawa mbaya kiasi hicho, ila kuna watu ambao wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao kama washauri wazuri, kama watendaji wazuri, wakatamka hekima fulani na hiyo hekima ikafuatwa, nchi ikatulia. Amen. So giza hili lote katika nchi linatokana na mtu mmoja au watu wachache ambao wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao kuweza kutekeleza kile ambacho Mungu amewaambia, na hicho ndio kinachosababisha mpaka sasa hivi tunavyozungumza nchi haina utulivu. Si kwamba nchi imeharibika kiwango hicho, hapana, hapana, ila amekosekana nani? Mtu. Kwa mfano, tukizungumzia kwenye kabineti ya washauri wa rais, umewahi kuwaza tungekuwa na mtu mmoja pale ambaye ameokoka, nini kingetokea? Mtu ambaye nikizungumza mtu ambaye aliyeokoka simaanishi dini. Anaweza akawa ameokoka kutokea Roman, anaweza akawa ameokoka kutokea KKKT, anaweza akawa ameokoka kutokea Anglican. Nikisema kuokoka namaanisha mtu ambaye hana utu wake tena, ila ana utu wa kiungu ndani yake, ana asili ya Mungu ndani yake. So akitazama mambo anayatazama kwa jicho la kimungu katika watu. Kwa mfano, Mungu angekuwa anatawala hivi, Mungu angependa kutawala hivi? Jibu ni hapana. Sasa sisi tunamwakilisha Mungu hapa. Je, hivi ni sawa kufanya? Hapana, tusifanye hivi. So matokeo haya yanayotokea, pamoja na kwamba wengi lawama zetu tunamtupia rais kwa sababu kuna vitu haviko sawa, lakini mimi simtupii rais moja kwa moja kwa sababu najua shida si rais peke yake. Pengine alipotoa wazo watu walishindwa kukaa kwenye nafasi zao kwa ajili ya hofu, wakaogopa kumwambia mheshimiwa tusifanye, tufanye hivi. Badala yake sasa tunaona haya matokeo yanayotokea. So ukiona mkwamo wowote mahali, maana yake kuna mtu ameshindwa kusimama kwenye nafasi yake. Haleluya. So mkwamo unaweza kuwa ni nini? Ni magonjwa. Mkwamo unaweza kuwa ni nini? Ni maskini. Mkwamo unaweza kuwa ni nini? Ukosefu wa jambo fulani mahali. Si ndio? Yeah. So mara zote Mungu akitaka kufanya jambo haji Mungu. Na ndio maana mimi nimemsikia Mungu na namsikia Mungu. Lakini mimi sijawahi kumuona Mungu. Sijawahi kumuona Mungu kabisa kwenye maisha yangu. Na kuna wakati namsikia Mungu kupitia watu. Kuna wakati namuona Mungu kupitia even mapepe yale ya magari. Gari napita mbele yangu kuna pepe limeandikwa pale. Mimi nasoma na macho, nasikia sauti ya Mungu. Nisha kufundishaga hapa mazingira ambayo njia ambazo Mungu anatumia kuongea na sisi. Si ndio? Nikasema Mungu ana njia nyingi za kuongea na sisi, lakini sisi tuna njia ngapi?
Moja pekee ya kuongea na Mungu. Mungu anaweza kaongea nawe kupitia sauti ya watu. Mungu anaweza kaongea nawe kupitia ndege. Mungu anaweza kaongea nawe kupitia mziki. Mungu anaweza kaongea nawe kupitia chochote, hata hali ya hewa. Mungu anaweza kaongea na wewe. Lakini wewe ukitaka kuongea na Mungu unafanyaje? Lazima uombe. Hauna option nyingine. Huwezi kwenda kusoma neno la Mungu eti naongea na Mungu kupitia neno. Ni Mungu anaongea na wewe kupitia neno. Wewe unataka kuongea na Mungu lazima ufanyeje? Lazima uombe. So God has many ways that he can use to talk to us, but we have only one way to talk to him. Mimi naweza nikaja hapa, sijui unayopitia nyumbani kwako, lakini ghafla nikasikia sauti ikiniambia nikuambie usiogope, Mungu anakuvusha. Na nikaenda mbali zaidi nikakwambia nafahamu una changamoto kwenye eneo fulani, lakini usiogope, Mungu atakusaidia. So ni Mungu ameongea na wewe kupitia mimi mtumishi wake. Lakini ukitaka kumwambia Mungu nashukuru nimesikia, unafanyaje? Unaomba. Si ndio? Si ndio? So Mungu anapokosa mtu kwenye eneo fulani, tegemea kuona hali ambayo si sawa kwenye hilo eneo. Mungu akikosa mtu kwenye eneo la kisiasa, tegemea kuona maovu kwenye maeneo hayo. Mungu akikosa mtu wa kumtumia kwenye eneo la kidini, kwenye maeneo ya kidini huku, Mungu akikosa, sababu dini inaweza ikawa ni dini, lakini sio wote ambao wanamsikia Mungu. Tunaweza tukawa tumeokoka wote, tunasema tumeokoka wote, lakini sio wote wanamsikia Mungu. So Mungu akikosa pia mjumbe wake huko, tegemea kuona nini? Mapungufu fulani. Si ndio? Nikakwambia hata hapa Tanzania Mungu hatafuti wanasiasa nguli kuweka nchi sawa. Ningepewa nafasi leo ya kushauri hii nchi ifanyweje ili mambo yaende, ningeleta sauti ya Mungu kwenye nchi na wangesikiliza, wangefanikiwa. Lakini kwa sababu wanaangalia title, nani anazungumza, ukubwa wake, dhehebu lake lilotokea, umri, chama na vitu gani, hata ukizungumza wanapuuza. So badala yake tunafanyaje? Ndio maana tunaomba ili nini? Mungu awatumie hao hao walio kwenye system waweze kushauri nchi iweze kukaa sawa. Amen. Tunahama hapo.